Mwingine hapa anasema hamjambo, maoni yangu ni kwamba mkururo wa mchujo ambao unakamilika leo ni kweli ulikumbwa na dosari nyingi. Tuliona wanasiasa wengi walitumia njia zote za wizi wa kura licha ya kuandaa mchujo ulio wa haki na uhuru. Huyu ni Ntulele Patrick Mwenda Mbere akiwa Ntulele, Narok. Mwingine anasema muulize Mheshimiwa Otuoma, kuna uwezekano na yeye kupewa kiti na Raila apewe ama watampa Uhuru? Nadhani hapa anauliza ukisimama utampigia Raila debe ama utampigia Uhuru debe? Na unaweza endelea pia na yale ambayo ulikuwa unatuelezea kuhusu mchujo.
Ya, nilikuwa nakueleza kwamba vile ndugu zangu walikuwa wamezungumza pale mbeleni, katika katiba tulikuwa na mawazo ya kufikiria kwamba tuweze kufadhili vyama na hiyo vyama viweze kuwajibika kwa umma, lakini hatukuweza kufanya hivyo. Lakini pia ndugu yangu PJ, nitaweza kueleza kwamba hauhitaji sheria kutenda haki. Sheria iko pale ndiyo kutusaidia kwamba ukifanya kosa hili utaadhibiwa hivi, lakini ukiwa binadamu ambaye una utu na una hekima, sio lazima sheria ikuwe ndio uweze kutenda haki.
Naam, naam.
So ukiangalia vile kama kwa upande wangu vile chama changu kilifanya uchaguzi, chama ambacho nilikuwa ndani ODM, unaweza kupata kwamba mimi nilizungumzia yale maswala kutokana na vile hata ndugu yangu Kajwang' amezungumza kwamba utakubaliaje mchezaji wa upande fulani kuweza kuappoint referee, kuweza kuappoint linesman, kuweza kuappoint match commissioner. Hiyo itakuwa mchezo wa aina gani?
Amelipa.
Hiyo swala nilizungumzia hata kabla ya uchaguzi, na nikazungumza na board na nikazungumza pia na wale wakubwa wa chama, lakini haikutekelezwa. Nikaambiwa kwamba hawa watu watakuja kubadilishwa, kwamba wale ambao wametauliwa na gavana huyu watapelekwa katika maeneo mengine, lakini haikuweza kutendeka hivyo. Ikawa kwamba hata ile kuchapisha ile makaratasi ile ya kupiga kura kwamba jamaa tena wanahusika.
Piga ku ballot.
So utapata hata wakati huu mimi nikizungumza, ukienda kule Busia kuna wale wameshikwa na wako korokoroni na wamepelekwa kotini na makaratasi ambayo iko pre-marked.
Na ni washiriki wa governor wa sasa.
Wote ni wafanyikazi wa gavana.
Aha.
Lakini gavana ameenda akatoa mmoja ule communication director wake, lakini akawacha hao wengine wote ndani na wamepelekwa korokoroni, wamepewa zile bond, lakini hawajaweza kuraise.
Aha.
Na wamezungumza wakasema, sisi hii vitu hatukuchapisha, tulipewa na fulani Oluku ambaye alikuwa anasimamia kura katika Teso North na Teso South, ndiye alitupatia hii vijikaratasi.
Ndio.
So sisi hatukujua kwamba iko marked. Lakini mpaka sasa hata chama chenyewe kushughulika na kusema tunataka tuwe enjoined in this case ndio tujue ni vipi, hakuna.
Ndio.
Bado mimi nimengoja kuona kama watampa ndugu yangu Ojaamong ile cheti ya kusema kwamba wewe ndio mgombea kwa tikiti ya, bado nimengoja kwa sababu mpaka sasa bado.
Kwa tiketi ya ODM. Hajapewa bado.
Lakini mimi
Alionayo ni ile provision.
Hai.
hata hiyo provisional walikuwa tayari wamesha nullify zile elections.
Okay. Aha.
So hata nakumbuka wakati nilikuja mkutano wakaniambia hiyo hakuna hata hiyo
Sasa
Kwa hivyo unakubaliana na Mheshimiwa Ichung'wah kwamba katika ODM magavana wamenunua tiketi?
provisional.
Ojaamong atapewa tiketi ashalipia.
Mimi ngoja nikueleze.
Hiyo ni ukweli.
Sio
Otuoma sema tu ukweli.
Naam, mwache mheshimiwa.
ngoja kwanza.
Mwambie aseme ukweli.
Unajua wakina Ichung'wah ni wanasiasa wa sasa, bado damu ni moto moto machachari.
Imelipiwa. Imelipiwa.
Naam.
Mimi nazungumza ile niliona that up to now mimi siko kwa ODM sasa, mimi nimesimama kama independent candidate, lakini nimengoja tena kuona kama Ojaamong atapewa hiyo tikiti kwa sababu walitueleza kwamba wamenullify.
Ndio.
Na
Lakini bila shaka kama umeshajiondoa na umekuwa independent candidate, bila shaka watampatia Ojaamong.
yes. Yes. Yeah. Lakini kama ulikuwa no, ngoja nikueleze.
Na ndio ningependa pia ujibu hili swali la msikilizaji.
Ngoja kwanza.
Naam.
Kama umenullify na ukasema kura irudiwe Teso North na Teso South, haujatueleza watu wa Teso North na Teso South walikuwa wamefanya makosa gani.
Ndio. Ndio.
Haujatueleza ni uamuzi upi sasa umefikia kuona kwamba ile makosa haikuwa makosa, kwamba unamtunza huyu hiyo tikiti.
Lakini wengi wangesema ungesubiri, hata wewe ungesubiri wafanye yote hayo.
Hawezi tu kusema ngoja nikueleze. Hapana. Ndugu yangu, mimi nilikuwa tu mgombeaji.
Naam.
Mimi kujiuzulu sio kumaanisha kwamba ile makosa imekwisha, kwa sababu hata vile tunazungumza hivi kuna watu wako korokoroni na wako kotini.
Ndio.
So hauwezi kusema kwamba wewe umecommit election offense, lakini kwamba kwa sababu Otuoma amejiuzulu sasa hiyo imekusafisha. So lazima ifuatiliwe kama wewe ulikuwa umecommit ile election offense, then either waseme haukufanya makosa yoyote ndio upewe tikiti, lakini kama ulikuwa pia umefanya ile makosa, ni lazima pia wewe useme uadhibiwe, uweze kusema hauwezi, kwa sababu mimi kujiuzulu kwa chama sio kusema kwamba makosa haikutendeka.
Sheria ichukue mkondo. Naam. Ndio.
So hiyo lazima bado iendelee kufuatiliwa kama chama kweli kinaamini kwamba hakijahusika.
Kwa sababu kuna wengine ambao wamepigwa marufuku kushiriki kwa sababu ya maovu ambao wametenda.
Yes. Yes, kama unakumbuka dada yetu Elizabeth Ongoro.
Ongoro.
Hata sielewi ni shida gani, lakini unaambiwa ngoja nikueleze, ukiwa umecommit election offense lakini bado unaenda tena chama kingine unasajiliwa.
Naam. Ndio. Lakini chama kimechukua msimamo na ya.
Sasa ile offense umefanya kwa chama hii sio offense kwa chama ingine, na yet zile sheria, ile forms ambayo tulikuwa tuna sign, tunasema kwamba lazima uwe na ile, ufuate ile maadili ambayo inatakikana.
Kile kingine. Naam. Kwa hivyo imeibua maswali mengi sana.
No, kuna swala nyeti ndugu yangu, kwa sababu we unaweza kuniambia ati kwa sababu mimi nimesema sitaki hii mali yangu kweli nimekupata nayo, lakini kwa sababu sina wakati wa kufuata hiyo mambo, mi wacha nifanye mambo ingine, ni kumaanisha sasa we si mwizi.
Naam, nalipo fanya mambo mengi. Hapo ni kweli. Na nadhani mtu ambaye anafaa kujibu hayo ambayo bado yuko kwa chama cha ODM ni senator hapa.
Yeah.
Senator, labda uzungumzie chama
Hata huyu yake ilikuwa imeenda, ana bahati sana. Huyu ana bahati.
anayoyazungumzia, alafu pia utuelezee kwamba kwa
Alilipa.
Huyu sijui mambo ya kulipa.
sababu mara ya kwanza ulitangazwa na ushindi wa kura 1700 ama 900.
Yake ilikuwa imeenda pia.
Kisha baadaye tunasikia kwamba umepewa tikiti kwa kura 1000 na
No, 150,000.
TJ, wacha nikuelezee,
100,000.
hakuna haja ya kurudia propaganda, sababu mimi ni mhusika, mimi nilikuwa hapo, wacha niwaelezee.
150,000. Ndio, ndio. Pamoja na yale ambayo ameazua mheshimiwa.
Kwanza kabisa TJ, ningependa niwahakikishie wale ambao wanatusikiza kwamba katika chama cha ODM hakuna mtu ambaye hununua certificate.
Wololo.
Kama Jubilee watu wananunua certificate, kama Ichung'wah alinunua certificate, hiyo ni shida ya Jubilee.
Wololo. Senator.
Hiyo kimbelembele yao wasituletee kwa ODM. Mimi nimeshinda, hakuna mtu nilimlipa pesa isipokuwa nomination fee ambayo nililipa. Hata Mheshimiwa Otuoma umesikia ameathirika, lakini hajasema kwamba kuna mtu ambaye alinunua certificate. Kwa hivyo shida za Jubilee zikae Jubilee, na inanihuzunisha sana nikimwona kijana mdogo Jaguar akitoa machozi jinsi Ruto alivyotoa machozi siku za ICC.
Kwa kudhulumiwa na yule mkongwe.
Ati amepokonywa na mkongwe mzee ambaye ni rika ya babu yake.
Ndio.
Hizo ndio shida ambazo zinafanyika ndani ya Jubilee, na wanataka kutufanya tuamini kwamba hizo shida ziko ndani ya ODM pekee. Raila amemwacha ndugu yake Oburu Odinga sababu alishindwa, akamtema.
Kutokea.
Jakoyo Midiwo ambaye hakuna mtu angetarajia angeachwa, ametemwa sababu alishindwa. Kwa hivyo kuna sehemu zingine tumefanya vizuri, kuna sehemu zingine hatujafanya vizuri. The same way Jubilee, there are some areas bright spots kama Nandi ambapo Senator Sang alishinda na hakutarajiwa kushinda, na alishinda bila support ya William Ruto, sababu William Ruto alikuwa na support Kosgei, na alishinda sababu ya wananchi. Lakini wacha nirudie hili jambo.
Kwa mara ya kwanza amekubaliana na wewe Ichung'wah.
Unajua, Senator, naomba nikukatize kidogo tu.
TJ, wacha Ichung'wah ameongea sana, wacha niongee. Huyu ni noisemaker kwa hii show.
Haya, malizia, sitasahau hiyo point.
Ichung'wah amesema ati IEBC waliwasaidia kwa uchaguzi. Na unaweza kumbuka sio kitambo sana IEBC walisema sababu zile sheria mpya zilitiwa sahihi kama kumechelewa, walisema hawana uwezo na senti za kusaidia vyama. Sasa leo Ichung'wah amesema kwamba walisaidiwa na IEBC na IEBC walikataa kusaidia vyama vingine.
Vingine.
Inafaa watuambie kama IEBC ni part of Jubilee ama Jubilee is part of IEBC.
Nadhani hii tutaitangaza katika habari zetu za saa moja.
Tangaza useme, waambie Wakenya kwamba IEBC wali tukitumia yale ambayo amesema IEBC were involved in Jubilee nominations.
Tukimnukuu Mheshimiwa Ichung'wah. Nominations.
But more importantly, TJ, serikali za kaunti hazifai kuhusishwa katika uchaguzi ama uteuzi. Hapo tulifanya makosa.
Na governor akilipa.
Hapo kama ODM nakubali na hisi kwamba tulifanya makosa. Because hao ni watu ambao wako na vested interest.
Thank you, thank you for that.
Na sio Raila Odinga aliharibu uteuzi wa
Huyu mtu leo anasema ukweli.
Waizi wakubwa hao.
ODM.
Wale ambao waliharibu uteuzi wa ODM ni governors.
Governors.
Raila alikuwa busy na wale co-principals wa NASA, sababu Raila anaangalia uongozi wa Kenya, nchi ya Kenya, sio vitu ndogo ndogo kama nani atakuwa senator wa Homa Bay.
Hakuna.
Mimi nimeshinda, hakuna siku moja nimempigia Raila simu ati hawa jamaa wananipokonya.
Haya.
Ningependa kwenda kwa naam.
Nimejitetea, nimejisimamia na Raila hakuhusika. Na Ichung'wah atoe jina la Raila, sababu sijui Raila akishakuwa rais Ichung'wah atakuwa anazungumzia nani?
Naam. Kuna msikilizaji hapa, kuna msikilizaji amesema kwamba Ichung'wah amepita kwa
Unajua TJ kwanza,
Lakini Ichung'wah unajua ana uhusiano mkubwa sana na Oburu.
sababu ya
unajua
Unajua huyu Ichung'wah
Oh, ndio maana analia sababu Oburu ameanguka.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unajua hakuna haja ya kusema, unajua wacha hakuna haja ya kusema
TJ, si ungeniruhusu nimalize sababu
tumwache amalize, tumwache
mambo ya uongo.
Ichung'wah amezungumza sana.
amalize. Naam.
Kuna jambo lingine pia lazima nizungumzie.
Sasa utazungumza siku mbili sababu
Wewe
Tumwache amalize
nimezungumza sana.
wacha noise
tafadhali.
Na gani?
making Ichung'wah. Kuna jambo lingine lazima nizungumzie. Siku ambayo tulikuwa tunafanya uteuzi Homa Bay, hatukuwa na network ya Safaricom.
Naam.
Stima ilipotea. Polisi GSU walimwagwa ni kama kulikuwa na shida Homa Bay. These are signs of state-sponsored intimidation and interference. Na Wakenya lazima wawe na hofu kabisa. Sababu tujiulize, kama M-Pesa na Safaricom inaweza wekwa chini, inaweza angushwa siku ya uchaguzi, kama kupiga simu itakuwa shida, WhatsApp itakuwa shida, internet itakuwa shida. Hiyo ni njama ya kuhakikisha kwamba kama kuna jamaa anaiba kura kona fulani ya nchi, haiwezi kujulikana kwa kona nyingine.
Kujulikana
Na tukasema kwamba uchaguzi itakuwa kwa njia ya digital, electronic. Unless electronic fail, tunaenda manual. Sasa tumeona ni kama Jubilee walikuwa wanafanya testing na nominations, wakaangusha network ya Safaricom, wakaangusha stima, wakaleta polisi. Hii ndio njia, hii ndio njama wanapanga kutumia kwa general election, waangushe communication kabisa, alafu wafanye ballot stuffing vile wamezoea kufanya katika uteuzi wao, na tupate results ambazo zitakuwa tofauti, alafu waseme sisi tusilalamike sababu nomination zetu pia zilikuwa mbaya.
katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Naam.
Lazima tuzungumzie state sponsored interference in nominations.
Naam. Ningependa kwenda kwa swala la pili, lakini kabla sijakupatia nafasi Mheshimiwa Ichung'wah, labda Mheshimiwa ujibu swali la msikilizaji hapa, maana bado anauliza.
TJ,
Umesimama kama independent.
Yes.
Kura zako za urais utakuwa unampigia nani debe?
Ndugu yangu, kwanza hiyo swali sio halali.
Naam.
Umejua kura vile sheria inasema kwanza kusimama, mimi naweza mpigia debe.
kura ni siri.
Mimi nimetoka chama cha ODM kwa sababu ya shida ya uchaguzi. Tumeelewana hivyo?
Ndio.
Ile nomination ambayo tumekuwa nayo. Mambo ya kupiga kura na yule tutampigia debe. Hata juzi mliniuliza hiyo swali na nikawaeleza kwamba NASA wamengoja kwanza waone nani atakuwa mgombeaji mwenyekiti. Na uliona juzi ndugu zangu akina Nyenze ambayo pia alikuwa katika ile negotiation akiruka na kuanza kuleta mambo ya siasa ya ukabila. Lakini hapa Kenya tuna kabila 40 na ngapi? Na mbili.
Tatu sasa.
Hatuwezi kusema kwamba mtu wa kabila lako asipopewa tikiti kwamba sasa unaanza kuleta uhasama wa kisiasa kupitia mambo ya ukabila.
Na ndio swala la pili tunali.
Yeah, so mimi ngoja nijibu hiyo swali.
Ndio.
Ndio mimi nasema ukiona maswali ikianza kuulizwa, kwa sababu mimi nimeathirika kulingana na ile uteuzi ambayo ilikuwa kule Busia.
Busia.
Na nimekueleza wananchi wa Busia ndio wataamua nani atakuwa gavana wao. Tumeelewana hiyo?
Ndio hao wananchi wa Busia ndio wanauliza swali.
Hiyo mimi ndo ngoja nikueleze.
Sasa nafikiri umelilenga.
Mimi najua kwa nini sababu wanauliza swali kama haya na nataka nifafanue.
Naam. Ndio.
Kwa sababu hiyo ndio propaganda ule mpinzani wangu alikuwa anaeneza kwamba Otuoma ni Jubilee. Hata akachapisha gazeti lake mwenyewe, gazeti la nafikiria ilikuwa ya ile headline at Nation ya kusema kwamba Otuoma amehamia chama cha Jubilee. Akaweka hata vijikaratasi vya kuonesha. Wakapiga hata picha za zamani kuonesha kwamba mimi nilikuwa Kisumu kumpokea Rais Uhuru Kenyatta. Ndugu yangu, siasa duni na siasa ndogo kama hizo mimi sihusiki. Tumeelewana hiyo?
Ndio, ndio.
So mimi nataka
Nadhani hapo namuelezea msikilizaji aliyeuliza swali.
yes.
Yeah.
Huyo ametumwa na Ojaamong.
Kwamba
Acha kushinda ukijibu ya maswali. Hiyo ni maswali ya Ojaamong ya porojo.
kwa sababu mimi wakati nimeathirika na hata sio mimi, hata ukienda watu wa Busia wenyewe wamesema kama hatuheshimiwi, kwamba sisi tunaweza kupelekwa kwa uchaguzi na tuheshimiwi. Hata ile heshima na utu ya kusema kwamba tumepiga kura na kura yetu imeheshimiwa. Hiyo ndio jambo ilikuwa linawakera.
Lakini kajaribu kuambia wacha nijaribu kutatua, nikaona siwezi kutatua, ndio nikasema wacha niende kama independent candidate, na nikaapa mbele yao kwamba mimi nitalinda heshima yenyu na haki yenyu at all costs.
Haki
So mimi ile kiti mimi nataka ni kiti ya ugavana.
Sawa Otuoma.
Maswala ya urais vile imesemekana kwa wakati huu, umejua mimi nimekuwa kwa ODM, my party leader amekuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kutoka niadhiriwe hajanizungumzia, hajanieleza, apart from siku ile alipiga simu wakati tulikuwa pale Busia ya kusema kwamba ameona yale yametendeka, si ya haki na haki itatendeka. Kutoka hapo hatujazungumza tena. Lazima niseme ukweli kwa sababu alipiga simu, raia walikuwa pale, ilikuwa televised live. So kila mtu anajua
TJ,
anajua.
hiyo swala.
TJ, TJ,
So hajanieleza kwa wakati huu.
Naam, asante sana.
TJ, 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 nataka nijibu
Naja kwako, naja kwako, nafasi nakupatia wewe, sisonge kwa swala.
kabla tusonge kwa hiyo swala lingine, sababu
Naomba ningependa kwa wale ambao wanatutizama kwa runinga kuwaaga, asanteni sana kwa kuwa nasi kwa runinga KTN News.
sasa unawaga kama sijajibu.
Shukran, endelea kutusikiliza kupitia Radio Maisha 102.7 ukiwa uko Nairobi na maeneo mengine kama vile Meru 105.1. Na swala msumari siku ya leo tunaangazia michujo ya vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya. Na mheshimiwa, endelea.
Unajua masuala mawili na nafikiri hao watu wa Jamonga ambao wanatuma jumbe kuuliza Mheshimiwa Otuoma waelewe ya kuwa Otuoma ana haki zake kama Mkenya mwingine yoyote, na watu wa Busia pia wana haki zao za kumpigia hata Uhuru Kenyatta kama rais.